Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kwa yote ambayo yametokea mpaka hivi sasa. Jambo la msingi ambalo tunalizungumza kwa sasa hivi ni juu ya mahusiano yetu na kampuni ya GSM kama ambavyo tulikuwa tumeandika. Tumeeleza hapo awali kwamba tumewaandikia barua na sasa hivi kuna mazungumzo yanayoendelea, lakini tunaamini kwamba yataisha kwa amani na GSM atarudi kwenye majukumu yake kama kawaida. Lakini swala la msingi ambalo ningependa niwaambie kwa sasa hivi ni kwamba wengi wanazungumzia swala la usajili na mambo mengine. Tunafahamu kwamba msimu wa usajili bado, lakini ni kweli kwamba mwalimu wetu ameacha ripoti ambayo imetutaka kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa kwa haraka zaidi katika kipindi hiki, kwa sababu tunakwenda katika mapumziko baada ya masuala haya ya corona. Ratiba ilivyokuwa ikionyesha kabla ni kwamba tulikuwa tunakwenda kwa mapumziko wakati ambapo tulikuwa tunajiandaa sasa, ndio ile pre-season ya kujiandaa na msimu mpya utakaoanza mwezi wa 8 kama ambavyo imekuwa kawaida. Sasa mwalimu alikuwa anataka tukamilishe kabisa usajili wa wachezaji wa kimataifa wanne, kwa maana kwamba nafasi za ushambuliaji, kiungo na winga, pamoja na beki mmoja. Kwa hiyo mapendekezo yake mwalimu yanafanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Na wale wachezaji wa ndani ambao mikataba yao ilikuwa inakwisha tayari mwalimu huko aliko amekwisha tuma mapendekezo yake kuona nani na nani tunaweza tukafanya mazungumzo nao na nani na nani ambao wataruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo katika kipindi hiki ndo jambo kubwa ambalo tunalifanyia kazi sasa hivi. Mwanasheria wetu, mkurugenzi wa sheria na wanachama, anafanya kazi hiyo ya kukutana na wachezaji pamoja na katibu mkuu, lakini pia wadhamini wetu GSM.